Kwa jina ninaitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ipendwa ya RumaFrica. Siku ya leo nina jambo ambalo nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto mbalimbali. Tunatiana moyo. Nakwambia usiogope katika hiyo changamoto unayopitia. Katika hilo jambo unalopitia usiogope. Kwa sababu tunaye Mwenyezi Mungu, tunaye Mungu ambaye anaweza kutatua shida zetu na matatizo yetu. Kwa unavyomtegemea Mwenyezi Mungu, mtegemee sana Mwenyezi Mungu katika hilo changamoto unayopitia. Kuna vitu ambavyo natakiwa uvizingatie katika hali hiyo unayopitia. Yawezekana wewe unapitia katika suala la magonjwa. Yawezekana unapitia unakataliwa na ndugu zako. Yawezekana wewe katika changamoto na ulionayo ni kukosa ada. Yawezekana wewe changamoto ulionayo ni kukosa kupata watoto. Yawezekana wewe changamoto ulionayo ni kukosa mtu wako wa kuishi naye, nikimaanisha kukosa mke au kukosa mume wa kuishi naye. Au changamoto unayopitia ni kukosa kazi. Umekosa kazi kwa muda mrefu, umesoma, una elimu lakini haupati kazi. Labda wewe changamoto ulionayo unashindwa biashara ya kufanya au kitu cha kufanya. Au changamoto ulionayo ulikuwa mtu tajiri, sasa hivi umefilisika, umaskini umeingia katika maisha yako. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba katika hayo unayopitia usiogope, kwa sababu tunaye Mungu ambaye anatuheshimisha. Tunaye Mungu ambaye hajawahi kutuaibisha katika mambo haya tunayopitia. Kitu cha kwanza ambacho nataka uzingatie ni kuyarudisha maisha yako. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu tena. Anza tena kuzungumza na Mungu kwa upya. Yawezekana wewe umekaa kwa miaka mingi sana uko katika ulimwengu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini jaribu kurudi upya. Yawezekana wewe ulikuwa mbali sana na Mwenyezi Mungu, ni muda wako sasa wa kumrudia Mwenyezi Mungu katika hizo changamoto. Kitu cha pili ni kuwa uwe mwepesi sana wa kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, liyaishi yale unayoishi. Soma neno la Mungu, maanisha kile unachokisoma na uyaishi yale unayoyasoma. Ukifanya hivyo, ninakwambia katika hiyo changamoto Mungu ataweza kukuvusha tu. Mungu ataweza kukuvusha kwa sababu Mungu hajawahi kumwaibisha mtu hata siku moja. Kwa yaishi yale maneno, soma neno la Mungu kwa umakini, tulia, tafuta sehemu ambayo imetulia, kaa, soma neno la Mungu, liishi yale unayoyasoma. Si kila siku kwamba usome Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Muombe Mwenyezi Mungu akuongoze wapi uanzie kusoma neno la Mungu na utaona matokeo. Kitu cha pili, jaribu kushiriki ibada. Unavyoenda kanisani utakutana na watumishi wa Mungu, ambao watumishi wa Mungu hawa mimi binafsi huwa nasema ni mabalozi wa Mwenyezi Mungu. Ni watu ambao wamewekwa kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yetu sisi, wamewekwa kwa ajili yetu sisi. Wao wanasikia ujumbe kutoka kwa Mungu na kutuletea sisi. Na sisi tunatakiwa kupokea ule ujumbe na kuweza kuuishi ule ujumbe, kuuishi katika maisha yetu, kufanyia kazi katika maisha yetu. Kwa jaribu kuwa mtu wa kwenda kanisani. Kwa utakapokuwa unaenda kanisani, utapata maneno ambayo yatakutia moyo, yatauisha ile hali yako ya ndani ya uoga, ile hali yako ya uoga, ya kuogopa ogopa vitu. Utajisikia, utajiona automatically umeanza kuwa jasiri. Kitu cha tatu ni kuwa mtu wa maombi. Fanya sana maombi. Tenga muda wako mzuri wa kufanya maombi. Tenga muda wako mzuri wa kuongea na Mungu. Tenga muda wako mzuri wa kuweza kupeleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu. Unapopeleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anayapokea yale maombi na kuyafanyia kazi. Kuna aina mbalimbali ya maombi. Kuna maombi ya kupeleka shida zako kwa Mungu ili aweze kutatua hizo changamoto. Kuna maombi ya kupambana. Wewe mwenyewe inabidi uingie katika kupambana, kwa sababu vingine vinaweza vikawa katika hizo changamoto unazopitia, zingine zinaweza zikawa ni nguvu za giza. Kuna watu wamekutupia vitu ambavyo vinasababisha wewe usisonge mbele, vinasababisha wewe upate magonjwa, vinasababisha wewe upate ajali, vinasababisha wewe uingie katika umaskini, vinasababisha wewe usisonge mbele. Kwa hiyo unapoingia katika maombi ya kupambana, inabidi upambane haswa. Upambane haswa, na usifanye maombi ya kupambana kwa kujionyesha kwa watu. Maanisha kile unachokiongea. Usifanye kama unalopoka lopoka tu. Maanisha yale maombi unayoomba. Maanisha kile unachokiomba. Usiwe mtu wa kulopoka ili mradi tu watu wakuone unaomba, watu wakuone unaomba. Haina maana hiyo. Fanya maombi, fanya connection na Mwenyezi Mungu. Fanya connection na Mwenyezi Mungu. Omba ukimaanisha kile unachokiomba.
Kitu kingine, jaribu kuwa karibu, kufanya maombi ya kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu katika hayo maombi uliyoyafanya. Mwambie Mungu asante. Amini kile ulichokiomba. Amini yale maombi yako ya kupeleka shida zako, maombi ya kupambana na maadui, Mungu ameyasikia na anafanyia kazi. Kwa kitu kingine, amini kile unachokiomba kwamba okay, hiki nilichokiomba Mungu amekisikia na anaenda kufanyia kazi. Kwa utakavyofanya hivyo, utaona Mungu atakavyopambana na wewe na Mungu atakavyokuwa upande wako. Mimi nikutie moyo, hata mimi binafsi hapa na changamoto zangu ambazo ninapitia. Kuna vitu ambavyo napitia mpaka inafika sehemu natoa machozi. Kwa hata wewe nakutia moyo, kwa sababu na mimi nimeona Mwenyezi Mungu unavyopitia changamoto moja mbili tatu, ukifanya hivi kwa Mwenyezi Mungu, ukiongea na Mwenyezi Mungu, usoma neno la Mungu, ukifanya maombi, ukishiriki ibada, kuna vitu Mungu anaanza kutatua kimoja baada ya kingine. Kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi, nimeona Mwenyezi Mungu akitatua katika changamoto ninazopitia, akitatua shida zangu katika changamoto ninazopitia. Ndio maana naongea na wewe kwamba inawezekana katika hiyo changamoto yako Mungu akaweza kukusaidia na akaweza kukutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu akubariki sana. Kwa jina naitwa Rulea Sanga, tutakuwa tunazidi kutiana moyo kupitia kipindi hiki cha Faraja Kwako. Kwa hiyo kipindi hiki cha Faraja Kwako kitakuwa faraja kwako kupitia RumaFrica Online TV. Mungu akusaidie, Mungu akupiganie, na kuanzia sasa hivi zingatia vitu vyangu vitatu ambavyo nimezungumza na wewe katika hizo changamoto unazopitia. Kitu cha kwanza nimesema mrudie Mwenyezi Mungu upya, hata kama umeokoka miaka 30, 40 iliyopita. Badilisha staili yako ya wokovu wako, mrudie Mungu upya. Haiwezekani ukawa umeokoka, haiwezekani ukawa umemrudia Mungu, uko katika maisha ya utakatifu, lakini bado unapitia changamoto. Yawezekana kuna sehemu umemiss. Kwa hiyo inabidi sasa urudi upya, uanze kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa upya. Kitu cha pili nimesema jaribu kusoma sana neno la Mungu, na unaposoma neno la Mungu kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uzingatie. Kitu cha kwanza ni kumaanisha kile unachokisoma. Amini, maanisha kile unachokisoma. Kitu cha pili ni uyaishi yale unayoyasoma. Uyaishi yale unayoyasoma. Maana yake uyafanyie kazi yale unayoyasoma katika Biblia. Kwa kitu cha tatu, zingatia vile unavyovisoma, zingatia unavitekeleza. Unavitekeleza. Mungu akisema 1 2 3, tekeleza. Jambo lingine ambalo nimesema ambalo ni jambo la tatu ni kwamba uwe ni mtu wa kwenda kanisani. Nenda kanisani, kamwombe Mwenyezi Mungu, kasikilize neno la Mungu. Utakaposikiliza neno la Mungu, unaporudi nyumbani lifanyie kazi. Unapokuwa kazini lifanyie kazi. Kitu kingine nilichozungumza ni kwamba uwe mtu wa maombi. Fanya maombi, omba Mungu akusaidie katika yale unayopitia, changamoto unayopitia. Fanya maombi. Kuna aina za maombi. Kuna maombi ya kupeleka shida zako kwa Mwenyezi Mungu na yeye ili aweze kutatua shida zako. Kuna maombi ya kupambana mwenyewe, upambane kupinga vitu vinavyosababisha wewe ufeli, kupinga, kuleta maombi ya vita dhidi ya adui yako. Maombi mengine ni ya shukurani. Mshukuru Mungu katika kile ulichokiomba. Kiomba, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu imewezekana, asante. Hata hiyo nafasi ya kuomba, kuna watu wengine wanashindwa hata nafasi ya kuomba. Mtu anaumwa, anashindwa hata kuomba. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba, ukipata hiyo chance, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa hiki ambacho kwa nafasi ulionipa ya kuweza kuomba na wewe, kwa nafasi ya kupeleka maombi yangu kwako, kwa nafasi, kwa muda ulionipa wa kuongea na wewe. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kuna aina nyingi, tutajifunza hapo baadaye. Kuna aina nyingi za kumshukuru Mungu. Kuna aina nyingi za kumshukuru Mungu. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yetu ya RumaFrica na Mungu atakubariki sana. Ninakuomba jaribu kushare clip zetu ambazo tunazipost katika YouTube yetu ya RumaFrica ili watu waweze kujifunza na kuelimika. Sasa tumekuwa tukipost mahubiri ya watu mbalimbali. Post mahubiri ya kina Joe Davy, tumeposti mahubiri ya mlima wa kanisa la Mlima wa Moto, na posti mahubiri ya mtumishi wa Mungu marehemu TB Joshua ambao sasa hivi tunajua yupo mtumishi wa Mungu Evelyn. Tunaposti mahubiri ya watu mbalimbali, wakina Peter Nyaga, wakina Elisha Mlili, watu mbalimbali tunaposti katika YouTube channel yetu ili hii yote iweze kukusaidia wewe kujifunza neno la Mungu kupitia watumishi mbalimbali. Kwa ni YouTube channel ambayo inaposti mahubiri ya watu mbalimbali, inaposti habari za watu mbalimbali ambazo zinamuinua Kristo. Kwa nikukaribishe sana.
Wewe kama ulikuwa unataka mahubiri yako tuyapost katika channel yetu, unaweza ukaniambia, ukanipigia simu kupitia namba ya 0715 85 15 23, 0715 85 15 23. Na Mungu atakubariki sana. Nakupenda sana kwa sababu ninafurahi unavyozidi kuitembelea YouTube channel yetu. Mungu akubariki sana. Nikuombee baraka, nikuombee mafanikio, nikuombee kushinda katika hayo unayopitia. Mungu awe upande wako. Kila utakapokanyaga, shetani atambue kwamba umepita katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na kupenda sana. Asante.